Ulichokisikia ndio iko iko.
Bibi yangu ni mwanga hatari.
Mfukuzeni huyu mtoto shule.
Hauna laana, mjinga mkubwa wewe.
Nataka uniambie kwa mganga ulipata nini?
Mwacheni saikolojia yake ijiendeshe yenyewe na sio mmuendeshe yenyewe kwa saikolojia yenu mnayojua nyinyi.
Wewe mwalimu, kimbelembele chako wewe. Utaiona hii shule ya uchungu.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Mna uwezo wa kuwafanya lolote wewe na babu yako.
Pole kwa unayoyapitia kwa sasa, ila mtangulize Mungu mbele.
Ah, asante mjumbe. Mjumbe, mimi nimekuja na shida yangu ni kwamba nahitaji kiwanja.
Ah, viwanja. Viwanja umepata babangu, huku viwanja viko vingi tu. Lakini hii sura ngeni, sijui umefikia wapi, mwenyeji wako ni nani maeneo haya?
Amna mamangu, mimi nimefikia hapo kwa mama Franci.
Ah, mama Franci huyu aliyopotelewa na mtoto wa kakake ambaye alikuja kuripoti mwanae kageuza bata. Alikuja hapa, alikuja kuripoti hapa kuna mtoto wa kakake kageuza bata. Anaitwa Lili huyo binti.
Mbona hizo taarifa ni ngeni kwangu? Amegeuzwa bata?
Ah, tuachane na hayo lakini babangu. Yaani nilikuwa nataka tukujua kama umefikia maeneo gani kwa sababu nimeona sura ngeni, wenyeji wageni wanakuja kwa wanavamia. Wanataka viwanja lakini tukishapa viwanja wanafanya mambo ya ovyo, kwa ndio maana nataka kuulizia ili kujua umefikia kwa mwenyeji wako nani. Lakini tuachane na hayo, tuzungumzie hizo habari za kiwanja babangu.
Mama, mi naenda ila nitarudi jioni.
Hamna shida, karibu sana.
Bye.
Karibu hivi. Karibu. Safi tu za nyumbani. Hey, karibu tupo.
Asante.
Karibu mwaya. Za nyumbani.
Nzuri.
Wazima.
Wazima.
Vipi, umekuja peke yako?
Hamna, nimekuja na mume wangu.
Yuko wapi sasa?
Ametoka kidogo, amesema aende kwa mjumbe.
Kwa mjumbe?
Mm.
Atapajua kweli?
Yule ni mtu mzima, kwa hawezi kupotea na hata Francis ameshamwelekeza. Wifi, mbona tunakupigia simu zetu upokei? Unatutia wasiwasi.
Wifi, simu yangu mbovu. Hapa ndo nimetoka kwa fundi kuitengenezesha.
Mm.
Kwa hiyo hapa ndo nimetoka kwa fundi kuitengenezesha nikapita kuna simu nilikuwa nimepitia.
Ah, alafu tangia nimekuja hapa sijamuona Lili yupo.
Wifi ameenda kucheza, toka alivyoenda kucheza hajarudi.
Na yeye kuzurura. Kama namuona.
Wifi, hivi kaka atajua kweli huko?
Wifi, kaka yako ni mtu mzima sasa. Kwa hiyo hawezi kupotea, ni mtu mzima wala apotee.
Kwa kweli hapana. Unajua kwa mjumbe panachanganya. Hebu twende tukamtafute. Twende kweli. Twende. Sio. Twende tukamwangalie huko.
Ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani?
Vadili.
Eti Vadili. Kuna binti mmoja anamuita Lili. Umenionea mitaani hapa.
Unamzungumzia Lili?
Eh, Lili. Umemwona?
Kitambo kashanyewa supu.
Vipi? Safari ya wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Sasa mnanifuata mimi, nimekuwa kuku na kamba mguuni.
Ndio, wewe muda wote uliokaa huko unategemea nini?
Tulijua utapotea, ndio maana nikamwambia wifi, twende tukamwangalie kaka.
Nimekuwa mtoto mdogo. Ah, twendeni nyumbani. Miogo mmepika?
Ndio tumepika.
Twendeni.
Haya, twendeni.
Vipi? Wifi yako kwambia chochote?
Ah, kuna nini kwani?
Basi twende.
Niambie kuna nini?
Twende. Kuna miogo na nyama.
Ah, mimi sili miogo.
Baba, sisi tuna vita kali sana mbeleni.
Vita gani tena babu?
Mbeleni usifungue. Ila nenda kwenye maono.
Sawa babu. Leo usiku nitaingia kwenye maono na nitaongea na wakulungwa ili tujue jinsi ya kufanya, na kesho nitakupa majibu. Asante sana mjukuu wangu kunikumbusha hili. Kweli umekuwa. Haya babu, nenda kacheze.
Babu, mimi nasikia njaa.
Kumbe njaa inauma?
Ndio.
Twende mjukuu wangu tukapike.
Mume wangu, mbona tangia muda ule ulivyoondoka mpaka sasa hivi ndio unarudi muda wote huo, ulikuwa wapi?
Ah, nilipita pita hapo mtaani kuangalia mazingira, ila nyumba ya jirani pale kuna binti nimemuona mzuri, nataka niongeze mke wa pili.
Unasemaje?
Nataka niongeze mke wa pili. Si usaidie majukumu ya mke wangu. Si ndio dada?
Kweli.
Mke wangu utakuja kununua pua hii mwenzio, pua yenyewe kama Msomali. Amna bwana kutania. Nilipitia kwa mjumbe pale, nienda kumuona. Maana tayari ushachukia, umevimba. Acha wivu. Alafu dada, kuna kitu mimi sikielewi. Naona kabisa hapa kuna vitu unatuficha. Kwa nini usituambie ukweli? Hali ya kuwa ukweli unaujua.
Vitu gani ambavyo wewe unatuficha?
Mama, badili yule pale aliyemgeuza dada hii kuwa bata.
Bata?
Hivi baba, niliyosikia ni kweli au masikio yangu? Maana hapa nimesikia dada Lili amegeuza kuwa bata.
Umekuja na nani huko?
Peke yangu.
Wewe. Mpaka huko?
Eh. Mbona ni karibu?
Hii hali ishakuwa ngumu sasa. Na dada, ilikuwa ipaswi kabisa kutuficha. Ilitakiwa utuambie ukweli tujue tunaitatua vipi hili. Nilichoambiwa kule kwa mjumbe na hiki nilichokiona hapa kwa yule mtoto vinaambatana. Yule mtoto nishakutana naye njiani. Nikajaribu kumuuliza kuhusu Lili, akanambia Lili kanyweka supu. Lakini wewe umeendelea kutuficha tu muda wote dadangu. Sijui unaona hili swala jepesi? Huoni kama lina madhara? Mtoto ana muda gani sasa nyumbani haonekani? Alafu umekaa kimya sasa.
Wifi. Yaani mnajua mnanichanganya mimi siwaelewi. Lili kugeuzwa bata. Inakuwaje kuwaje yani?
Ulichokisikia ndio iko iko. Ila wifi yako anatuficha tu muda wote. Haya, tunaomba utuambie ukweli. Kuna kitu gani hapa kingine kilichoendelea nyuma?
Iko hivi. Lili alikuja. Alikuta kuna sakata la mwanangu kusumbuliwa na yule mtoto. Baada ya kukuta sakata hilo la mwanangu kusumbuliwa na yule mtoto, siku moja tulikuwa tumekaa tunaosha vyombo.
Ndipo mwanangu France akatoka huko, alikuwa ameenda kucheza, akatoka huko mbio akasema, mama, Vadili amerudia tena kunisumbua. Ikabidi sasa nikamwambia karudia tena, akasema ndio. Lili ndipo aliponyanyuka akamshika mdogo wake France. Mimi sikujua kama ana mambo ya kimiujiza miujiza. Baada ya kumshika France, ghafla wakapotea. Baada ya kupotea,
Yaani Lili amepotea na France.
Ndiyo. Baada ya hapo ya kupotea, mimi sikukubaliana na hili. Ikabidi nifuatilie, nianze kukimbia na mimi kuwafuatilia wapi walipoelekea. Ghafla nikakutana na France. France mwanangu ananiambia, mama, dada Lili kageuzwa kuwa bata. Mimi sikukubaliana na hili. Ilibidi nikimbie niende kwa mganga. Lakini hapo nyie mlikuwa mkinipigia simu, sikuweza kupokea. Nilikuwa bado napambana na hili. Ikabidi niende kwa mganga. Kwenda kwa mganga ni cha ajabu, nilivyofika kwa mganga, mganga alinifukuza. Baada ya kunifukuza na kaniambia kwamba mwanangu tayari ameshageuzwa kuwa bata na amenyoka supu.
Huoni tatizo ile dadangu? Sasa huu muda sio wa kulaumiana. Huu muda inatakiwa tukae pamoja sasa tujue hili swala tunalitatua vipi. Nadhani mmenielewa. Ila mimi muda wa kukaa hapa umeisha. Likizo yangu imeisha. Natakiwa nirudi kazini. Ila nawaachia nyinyi majukumu. Mimi kule nilipo nitahangaika, lakini nyinyi mnaobaki huku pia na nyinyi muhangaike ili mtoto arudi nyumbani.
Sawa.
Nadhani mmenielewa.
Sawa.
Sawa Mungu.
Chochote kinachoendelea inatakiwa tujulishane. Sawa mwanangu?
Sawa.
Mimi naenda, ila tutawasiliana. Dada yako atarudi. Usio na wasiwasi, sawa?
Baba. Ili swala sasa hivi nitanyamazia kimya. Mimi naenda kumwambia bibi.
Wilfred, usiende kumwambia bibi yako chochote. Unanielewa? Yaani usimwambie chochote. Acha tufanye uchunguzi halafu yani mambo mengine ndio yataendelea. Na kuomba usimwambie chochote bibi yako.
Sawa, ila mimi naelekea ni siku mbili.
Sasa mimi ngoja niwaache. Tutawasiliana.
Sawa kaka. Sawa.
Sasa mwanangu, tutawasiliana. Haya.
Ili swala limeshakuwa kubwa. Hapa tunajua sisi. Hawa wengine tutaambia nini? Haswa Bibi Lili akija kusikia. Hey.
Ni kweli wifi. Inabidi tupambane na hili. Kwa sababu nyie mmeshapata taarifa hili na mnalijua hili. Basi naombeni tushirikiane kulitatua tatizo hili.
Sawa.
Sawa wifi, tuende tukapike ugali.
Hili swala jinsi linavyoendaenda nafikiri yani wewe unaonaje? Maana nashindwa kuelewa, ni kila siku nazidi kuchanganyikiwa nisielewe. Yaani halafu isitoshe kakako ametuacha tukiwa sisi wote ni wanawake. Sielewi tunaanzia wapi tunaishia wapi, ni kila siku mimi nazidi kuchanganyikiwa, ni kichwa changu ni kimebeba yani mambo mazito sana. Bibi yake Lili atakapokuja kujua.
Karibu.
Asante.
Karibu mwalimu.
Karibu.
Samanini, nimejikaribisha kwenye nyumba bila kukaribishwa. Si unaweza kukaa.
Hamna, bila samani, weka karibu.
Okay.
Hebu tukae.
Mnaendelea?
Sisi tunamshukuru Mungu. Sijui wewe uko na kitu.
Ni njema kwa kiasi chake. Ma Franci, nimekuja kuongea na wewe na maongezi na wewe.
Abe.
Licha ya kikao kilichokalika pale shuleni cha wazazi na sisi walimu juu ya masuala yaliyoongeleka juu ya Vadili, nimeona wewe ni mzazi mwenye busara na nakuamini sana, na tuna ushirikiano mkubwa sana mimi na wewe kuhusiana na mwanao Franci. Sasa nimeona ni bora nikufuate private tuweze kuyaongea mimi na wewe. Mimi naomba nijue tu haya yalioongeleka pale kwenye kikao yako sahihi kweli kuhusiana na Vadili au ni propaganda za wananchi au wanajamii wa huku?
Yaani mwalimu, ulichokisikia ni kweli kabisa. Na huyu ni wifi yangu. Juzi mtoto wa kakaangu kageuzwa bata, wamemnywa supu. Matokeo yote hayo yanayotokea ni huyo huyo Vadili.
Kwani Franci, unachoongea ni serious au ni uzushi tu kwa huyu mtoto kisa watu waishasema kwamba na matukio yake shuleni?
Yaani sijui hata nikwambieje.
Madam, mimi naomba kuna kuomba sana nifanyie kazi hili swala. Kwa sababu vitu ambavyo anavifanya huyu mtoto havifanani kabisa. Kwa sababu ukimwangalia umri wake na jinsi mambo anayoyafanya, yani ni tofauti. Mtoto yeye ni mdogo, yani ni mdogo sana. Siku ambayo nilimuona hata mimi mwenyewe sikuamini. Ni katoto kadogo, lakini ukiambiwa mambo ambayo anayafanya yani ni mambo makubwa sana. Sielewi hapa, nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa, sielewi nianzie wapi niishie wapi. Na kuomba kama kuna uwezekano na sio uwezekano, inabidi tumfanye hivyo. Na yaani naombeni mfukuze mtoto huyu shule. Kwa sababu anafanya mambo makubwa sana. Na anayofanya atakuja kuambukiza watoto wenzie. Hii tabia ambayo ipo nayo hata watoto wenzie pia wataiga. Yaani ninachokiomba mimi, mfukuzeni huyu mtoto shule.
Pole, najua ni jinsi gani, yani kiasi gani unaumia ndani ya moyo wako. Lakini ukiangalia na ukizingatia, ukifuatilia katiba yetu ya nchi, serikali haiamini uchawi ndugu yangu. Serikali haiamini ushirikina. Wanasimamia tu kwenye masuala ya haki. Sawa mama?
Ni mwalimu, kama kweli ameweza kumgeuza bata mtoto wa kakaangu, na pia vile vile kachukua akili za mwanangu Franci, hivi unafikiria huko shuleni atafanya nini wanafunzi wengine?
Ma Franci, mimi naelewa kitu gani ambacho unakipitia ndani ya moyo wako kwa sasa. Ila kikubwa ni kwamba endelea kumtanguliza Mungu mbele, mengine yatafuata. Kwa hiyo kuhusiana na hili swala la Vadili sijui kufukuzwa shule, sidhani kama kwa shule itakuwa na nini inaweza katoa hiyo haki au hiyo Vadili kutoka shule. Ila tu mimi nitajua ni jinsi gani ya kuongea na mzee wake, babu yake. Tujue ni njia gani tunaweza kuitumia. Pengine yule ni mzee ambaye mwenye busara. Sawa, anaweza akanielewa, akaelewa na maagizo niliyopewa huko na mkuu wa shule. Kwa hiyo mimi sidhani, yani sitaki kuchukua muda mrefu, nilikuwa tu naomba na Francis, naelewa ni kiasi gani unaumia ndani ya moyo wako. Ila niamini mimi, nitaenda kuongea na huyo mzee na mambo yote yatakaa sawa. Kama nimuelewa, ataelewa. Pole kwa unayopitia kwa sasa, ila mtangulize Mungu mbele, mengine yatafuata nyuma. Mimi naona nichukue muda mrefu kwa sababu nimekuta na majukumu yenu. Nilikuwa naomba tu mnielekeze ili niweze kuelekea huko.
Sawa mwalimu, barabara uliyokuja nayo nyoosha moja kwa moja, kwa mbele utakutana na fence kubwa mkono wa kulia, alafu mkono wa kushoto kuna nyumba yenye vyumba viwili na sebule. Basi ndo hapo hapo.
Kwa hiyo nikifika ni hapo hapo.
Ndo hapo hapo.
Basi ngoja niwaacheni.
Kama alifanyia kazi ile swala.
Sawa, usijali.
Haya, karibu.
Haya, kwa elini.
Haya.
Wewe ndio mkuu wa wachawi wote hapa wanayekuhala. Watu wanakuogopa manyumba yote haya, majirani wote wanakuhala. Wewe ni mchawi mkubwa, na ndio kageuza mjukuu wangu kuwa bata, umemla supu. Ninasema hivi, utamrudisha leo tumboni kwangu.